Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imekemea vikali kitendo cha udhalilishaji alichofanyiwa mwandishi wa habari wa gazeti la Mwananchi visiwani Zanzibar Jesse Mikofu hapo jana kwa kupigwa, kugaragazwa na kulazimishwa kulibembeleza jiwe, kitendo alichofanyiwa na askari wa kikosi maalum cha KVZ. Wakizungumza na waandishi wa habari katika ukumbi wa mkutano Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Idara Maalum za SMZ Masudi Ali Mohamed na Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Tabia Maulid Mwita wamesema serikali haikuridhishwa na jambo lililofanywa, huku wakiahidi kuwachukulia hatua za kisheria wale wote waliohusika na kitendo hicho.
Kwanza tuanze kwa kusema msimamo wa serikali, tunalaani tukio lile. Msimamo wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, tunalaani tukio lile kwa kauli moja, na lile si agizo la Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, wala ule sio utamaduni wa chombo chochote cha ulinzi. Ni tukio lililotendwa na mtendaji asiyetambua maadili ya kazi yake, asiyetambua mipaka ya shughuli zake. Kwa hiyo kama serikali ambayo inasimamia haki na uadilifu kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar ya mwaka 84 pamoja na sheria nyingine, tunalaani tukio lile kwa kauli moja. Kwa hiyo tungependa kuufahamisha umma wa Wazanzibari, wa Tanzania, lakini kupitia nyinyi waandishi wa habari kuhakikishia kwa maana serikali haikuridhishwa wala haitaridhishwa wala haikubaliani na tukio la namna ile. Tunaelewa shauku kubwa kwa sasa wananchi pamoja na waandishi wa habari ambao ndo tasnia ambayo iliguswa kwa kushambuliwa mwandishi yule. Nini kitafuata? Kinachoweza kufuata kwa sasa ni kuchukua hatua kwa mujibu wa sheria. Hatuwezi kuhalalisha uovu kwa uovu, na ndio maana sisi tunasema tunataka kuchukua hatua kwa mujibu wa sheria. Taarifa za awali zinaonyesha kwa maana watenda kosa lile ni wapiganaji wa kikosi cha KVZ. Tunaeleza hayo ili pia kupunguza maswali ya waandishi. Na kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu kwa bahati nzuri au mbaya, wao ndio kwa wakati ule walikuwa katika eneo lile wakitekeleza majukumu yao. Majukumu yale haikuwa sehemu ya kuwazuia wengine wasitekeleze majukumu yao. Waandishi walikuwa na haki ya kuendeleza kutekeleza wajibu wao kama walivyokuwa wao wakitekeleza wajibu wao. Na ndio maana tunasema kwa maana tukio lile kama serikali tunalilani. Haikupaswa kuchukuliwa hatua hizo ambazo zilichukuliwa dhidi ya mtendaji yule wa chombo cha habari. Kwa ndugu wananchi, kupitia nyinyi waandishi wa habari, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar iwahakikishie tu tukio lile haliwezi kuwa muendelezo, na kama limetokea, tunaamini kwa kipindi kirefu hakuna tukio la namna ile limetokea. Yapo yaliwahi kutokea, lakini si kwa karibuni. Kutaka tuwahakikishie waandishi wa habari tukio lile lisiwatie hofu na wala wananchi lisiwatie hofu. Kila mmoja ana wajibu wake katika kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria zilizoainishwa. Kwa hiyo tulitaka tuseme hayo. Serikali imelani na inaendelea kulani tukio hilo, na hatua tulizokuwa nazo sasa, bahati nzuri tumeshafanya mawasiliano na Bwana Jesse kama mwandishi ambaye alipatwa na tukio lile. Tumefanya mawasiliano na kaimu mkurugenzi wa Mwananchi Communication Limited, lakini pia mwanasheria Bwana Josephat wa Mwananchi Communication, ili na wao kama walivyoahidi kutoa mashirikiano kuhakikisha tunachukua hatua hasa kwa mlengwa, si kwa taasisi nzima. Na pia kwa upande wa taasisi ya KVZ, nikiwa waziri mwenye dhamana, nimeshatoa maelekezo kwa kamanda mkuu wa KVZ kuhakikisha anatuletea orodha ya watendaji waliokuwa katika eneo lile wakitekeleza wajibu wao jana, ili kuwa rahisi kubaini hao askari ambao wanatajwa kwa idadi wasiopungua 4 walishiriki moja kwa moja katika uhalifu ule dhidi ya mwandishi yule. Na baada ya hapo sheria ambazo zinaongoza taasisi ile kwa maana ya KVZ kama chombo ikiwemo Martial Court zitachukua mkondo wake, na hapo Tutakuwa tumetenda haki kwa pande zote. Tuwahakikishie tu hatutakaa kimya. Baada ya hatua kuchukuliwa, kama tulivyowaita kuwaeleza msimamo wa serikali, pia tutawaeleza hatua zilizochukuliwa dhidi ya uovu huo. Ndugu waandishi, tuendelee kuhakikishia serikali bado ipo na nyinyi, lakini pia tuhakikishie na wananchi. Tumekuwa tukizungumza sana kwa maana vyombo hivi havina wajibu wa kutumia nguvu wakati wa kutekeleza majukumu yao. Kwa bahati mbaya sana, ni kama mahubiri katika nyumba za ibada. Wako wanaosikia wakaacha dhambi, lakini wako ambao hawasikii wakaendelea na dhambi. Hata shehe anapohubiri, msifanye, msiibe, msiseme uongo. Wako wanaoacha kusema uongo, wako wanaoacha kutokuiba, lakini wako wanaoendelea kutenda dhambi hizo. Kwa hiyo tukiwaomba waandishi wa habari na wananchi wasikatishwe tamaa, kwa maana viongozi tunasema, lakini labda bado yanaonekana yanaendelea. Tutaendelea kusema kwa kuyakataza kwa vinywa, lakini pia kwa kuchukua hatua zinazostahiki.
Na mimi kwa kifupi tu, nikiwa ni waziri mwenye dhamana na tasnia nzima ya habari, kwanza nachukua fursa hii kuunga mkono msimamo ambao umetolewa na Mheshimiwa Waziri wa Wizara ya Vikosi. Lakini la pili, nachukua fursa hii kuwaambia waandishi wa habari na kuviambia vyombo vya habari kwamba nchi hii inaendeshwa kwa misingi ya kikatiba na nchi hii inaheshimu uhuru wa vyombo vya habari na nchi hii inaheshimu uhuru wa harakati za waandishi wa habari. Kama mnavyoshuhudia, tumechukua juhudi mbalimbali kuhakikisha wanahabari tunawapa fursa stahiki. Zipo changamoto ambazo tunaendelea nazo kuzitatua ili waandishi wetu waweze kufanya kazi katika mazingira yaliyo bora. Kwa hivyo Wizara hii ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo inawahakikishia wanahabari wote kwamba itaendelea kuwalinda, itaendelea kulinda maslahi yao, itaendelea kulinda mazingira yao ya kufanya kazi. Kama mlivyoona, mawaziri wawili wote tumekusanyika hapa kwa ajili ya kulitolea ufafanuzi jambo hili, na Mheshimiwa Waziri ameshasema kwamba baada ya hatua basi pia tutaweza kutoa taarifa kwa wananchi ili waweze kuona kabisa ni hatua gani imechukuliwa kwa lengo la kutoa funzo kwa wale wengine watendaji wote wa serikali ambao kwa namna moja au nyingine wanashindwa kutekeleza majukumu yao au tu kwa namna moja au nyingine wanatumia mamlaka yao visivyo, yaani ultra vires. Kwa hivyo nipende kuwaasa wanahabari muwe na amani kabisa, na kuombeni muondoshe hofu, na kuombeni muendelee kufanya kazi zenu kwa mujibu wa taratibu, kwa mujibu wa misingi iliyowekwa. Wizara yenu ya Habari, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa ujumla iko pamoja na nyinyi.